Uhali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, karibu katika meza yetu ya michezo, karibu katika tetesi za soka barani Ulaya. Leo Jumatatu ya tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2023, usiku mmoja baada siku masaa machache baada ya Manchester United kuteseka pale nyumbani baada ya kufungwa goli 3 na Manchester City. Basi Roma wanafikiria kumkabidhi mshambuliaji wa Uingereza Tammy Abraham mwenye umri wa miaka 26 kwa klabu yake ya zamani ya Chelsea pale darajani katika mkataba wa kubadilishana mshambuliaji wa The Blues na Ubelgiji Romelu Lukaku mwenye umri wa miaka 30 ambaye yuko kwa mkopo katika klabu hiyo ya Italia. Real Madrid inapanga kuwasajili mshambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 24 kutoka Paris Saint-Germain na mshambuliaji wa Manchester City na Norway Erling Braut Haaland mwenye umri wa miaka 23. Klabu hiyo ya Hispania inanuia kumsaini mchezaji huyo wakati kandarasi yake itakapokamilika msimu ujao. Arsenal the Gunners, Manchester United the Red Devils na Manchester City zote zina nia ya kumsajili beki wa Crystal Palace na Uingereza Marc Guehi mwenye umri wa miaka 23. Chelsea itamsaka beki na mshambuliaji katika dirisha la usajili la Januari. Arsenal the Gunners wako tayari kumuuza kipa wa England Aaron Ramsdale msimu ujao baada ya kubadili nia yao kuhusu mustakabali wa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24. Kiungo wakati wa Fluminense Brazil Andre Tindeidi mwenye umri wa miaka 22 anasema alikataa kuhama msimu wa joto, huku Liverpool na Arsenal the Gunners zikiwa na nia ya kusaidia timu yake kushinda Copa huko Marekani. Liverpool wanafikiria kumnunua mshambuliaji wa Bayern Munich Mjerumani Jamal Musiala mwenye umri wa miaka 20 ambaye hajaridhishwa na muda anaopewa kucheza na anachukulia ligi ya Premier kama mahali panapomvutia zaidi. Aston Villa wanajiandaa kuanza mazungumzo ya kandarasi na kiungo wa Brazil Douglas Luiz mwenye umri wa miaka 25 ambaye washika mitutu wa London wanamhusudu. Manchester United wanavutiwa na mchezaji wa Ufaransa mwenye umri wa miaka 23 na beki wa Nice Jean-Clair Todibo. Arsenal the Gunners na Tottenham Hotspur wana nia ya kumsajili mshambuliaji wa Brentford na England Ivan Toney mwenye umri wa miaka 27, lakini hawako tayari kulipa dau la pauni milioni 61. Mshambuliaji wa zamani wa Manchester United na Uingereza Jesse Lingard anatafuta klabu mpya kwa sababu Al Ettifaq hawana nafasi katika kikosi chao. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine. Naam, uhali gani mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Amare Media, Jumapili ya Bwana, Jumapili tulivu kabisa ya tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, na kusogeza kwenye meza yetu ya michezo hapa Amare Media, tukiangalia yale ya kimichezo katika bara la Ulaya, ikiwa leo ni dabi ya Manchester huko Uingereza, Manchester City dhidi ya Manchester United, yani pale Etihad dhidi ya pale kwa mashetani wekundu the Red Devils. Manchester City wameweka dau la euro 50 milioni kwa kiungo wakati wa Uingereza Kalvin Phillips, na wamedhamiria kupata faida kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 baada ya kulipa Leeds United 42 milioni mwaka wa 2022. Vilabu kutoka Saudi Arabia vinapanga kumpa kiungo wakati wa Manchester City na Ubelgiji Kevin De Bruyne mwenye umri wa miaka 32 kitita kikubwa cha mshahara kwa mwaka wa 2024. Kevin De Bruyne ambaye anauguza majeraha kwa muda mrefu sasa, pengine inategemewa kuwa zaidi ya miezi 6, anaonekana kuhitajika huko Saudi Arabia. Kocha wa Arsenal Mikel Arteta anamtaka kiungo wa kati wa Real Sociedad Mhispania Martin Zubimendi mwenye umri wa miaka 24, huku mchezaji wa kimataifa wa Real de Madrid na Ufaransa Aurelien Tchouameni mwenye umri wa miaka 23 akiwavutia pia. Tottenham Hotspur wanavutiwa na mlinzi wa Borussia Mönchengladbach mwenye umri wa miaka 26 Ko Itakura, naye yupo kwenye hizo headlines.
Kiungo wa kati wa Al Hilal Ruben Neves mwenye umri wa miaka 26 ana ndoto ya kupata uhamisho Januari hadi Newcastle United ambayo itamlenga mchezaji huyo wa kimataifa wa Ureno baada ya kuthibitishwa kwa mtafaruku kati ya shirikisho la mpira huko kwao pamoja na Sandro Tonali baada ya kupewa marufuku ya miezi 10 ya kutokujihusisha na kabumbu baada ya kuonekana kujihusisha na kamari. Newcastle United watachukua nafasi ya Tonali kwa kusajiliwa kwa mkopo katika mwezi Januari, huku mchezaji wa kimataifa wa Ureno wa Fulham mwenye umri wa miaka 28 Joao Palhinha, Everton na Ubelgiji Amadou Onana na kiungo wa kati wa Manchester United na Scotland Scott McTominay mwenye umri wa miaka 26 wakiwa miongoni mwa wachezaji wanaozingatiwa zaidi. Manchester City na Liverpool wanafuatilia hali ya mshambuliaji wa Bayern Munich na Ujerumani Jamal Musiala ambaye atashinikiza kuhama Januari akiwa hatapata muda wa kutosha wa kucheza. City pia bado wanavutiwa na kiungo kati wa Paris Saint-Germain na Mfaransa Zaire Emery mwenye umri wa miaka 17. Mipango ya Arsenal the Gunners ya uhamisho wa Januari inaweza kutegemea ukubwa wa jeraha alilolipata mshambuliaji wa Wolverhampton Wanderers na Ureno Pedro Neto katika mchezo wa timu yake dhidi ya Newcastle United Jumamosi. The Gunners watafikiria kumwita winga wa Brazil Marquinhos mwenye umri wa miaka 20 kutoka kwenye mpango wa Arsenal wa uhamisho wa Januari, na inaweza kutegemea ukubwa wa jeraha alilolipata mshambuliaji wa Wolves, yani Wolverhampton Wanderers na Ureno Pedro Neto katika mchezo na timu yake dhidi ya Newcastle United. Hiyo ilikuwa ni Jumamosi ya jana. The Gunners watafikiria kumuita winga wa Brazil Marquinhos kutoka kwenye mkopo wake huko Nantes mwezi Januari. Mwisho kabisa na siku muhimu, lakini mshambuliaji wa Nigeria Victor Osimhen anayekipiga huko Napoli amepuuza mapendekezo kwamba ana nia ya kuondoka kwenye timu hiyo, kukiwa na ripoti ya kutakiwa na majogoo wa London Liverpool ambao pengine wanaweza kumpoteza Mohamed Salah raia wa Misri. Asante sana, lakini pia nikupeleke kwa Andrea Pirlo, anakabiliwa na shinikizo kubwa baada ya kushindwa tena kwa timu yake ya Sampdoria kwenye Serie B, huku meneja wa zamani Marco Giampaolo akizingatiwa kuwa mbadala wake. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hii ni Amare Media na karibu sana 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 wakati mwingine. Asante.